Return back.
Tabia zao hazilingani na Wakristo, tabia zao hazilingani na watu waliookoka, kwa sababu ya tabia ya maisha ya mazoea.
Their behavior is not equal. Their life is not the normal because of the behavior of the normal life.
Haleluya, oh haleluya.
Amen.
Unakuta mtu anakuja ibadani siku ambayo anajisikia yeye,
You see the person coming for the day that he wishes to come to the church.
ndio utamuona anakuja ibadani. Au mtu anashangaa atakuja ibadani muda anataka yeye,
You show the person coming for the time that he wishing himself for him.
sababu amefika viwango vya kuwa na mazoea.
Because he reached the point that to be in normal life.
Hofu ya Mungu imeisha ndani yake, hofu ya Mungu imetoweka ndani yake.
The fear of God have already, the fear of God have already gone away.
Ameokoka, lakini hofu ya Mungu haipo ndani yake.
He has no God. The fear of God have already gone away.
Oh haleluya, oh haleluya, hofu ya Mungu hamna.
Amen. Amen. The fear of God is outside from him or her.
Mwambie jirani yako itaua kusudi la Mungu ndani yako.
Tell your neighbor it will kill the wishing of God in your life.
Mwambie itaua kusudi la Mungu kwenye maisha yako. Mwambie itaua kusudi la Mungu kwenye maisha yako.
Tell your neighbor it will kill the wishing of God in your life.
Kuna watu unaweza ukajikuta unajiona uko salama, lakini kumbe umekufa kiroho.
There's some people who can see that, but you have already killed.
Ni marehemu ambayo yuko tu anatarajia siku, kwa sababu ya tabia ya mazoea.
You have already died in the spirit because you have the normal
Watu wamefika viwango vya kuzoelea ibada, watu wamefika viwango vya kuzoelea Mungu, watu wamefika viwango vya kumzoelea mtumishi wa Mungu, na kwa sababu hiyo hata akakutamkia neno la ufungulivu hauwezi ukafunguliwa.
There's some people come to they see the point. They come to see the servant of the person. So when they come to church, you can never be set free.
Hata akakutamkia neno la baraka hauwezi ukabarikiwa, kwa sababu ya tabia ya maisha ya mazoea.
When he can never be blessed because of the behavior, the normal life.
Oh, haleluya, haleluya, haleluya.
Amen. Amen. Amen.
Wamerudia maovu ya baba zao waliokataa kusikia maneno yangu.
Waliokataa kusikia maneno yao, maana yake hao watu wamekataa kusikia sauti au maneno ya Mungu.
That you refuse to hear the word of God.
Wamewafuata
Maana wakati mwingine wanahubiriwa wanajifanya wanajua, wanahubiriwa wanajifanya wameokoka,
wamefuata miungu mingine,
When you're preaching, they when you preach the word, they know the
wanahubiriwa neno wanajifanya wanajua neno kuliko mchungaji.
Wamefuata miungu mingine na kuwatumikia.
Anasema wakaifuata miungu mingine na kuitumikia
and return for the other gods.
Nyumba ya Israeli, nyumba ya Israeli na nyumba ya Yuda wameyavunja maagano yangu
miungu, nyumba ya Israeli na nyumba ya Yuda wameyavunja maagano yangu
niliyofanya na baba zao.
niliyofanya na baba zao.
Amen.
Ishia. Haleluya. Mwambie jirani yako roho ya mazoea.
Tell your neighbor the normal spirits.
Mwambie jirani yako roho ya mazoea inavyoweza kumfanya mtu akarudi nyuma na kuanza kuabudu miungu mingine.
Tell your neighbor the normal spirits. How can make the person and to start to wash other gods
Haleluya. Wakaanza kuabudu miungu mingine.
and starting to wash other gods.
Lakini kumbuka, hii ni nyumba ya Israeli, ni taifa la Mungu lililochaguliwa, ni taifa la Mungu lililoteule, lakini limefika mahali kwa sababu ya roho ya mazoea wamejikuta wamerudi nyuma, wakaanza kutumikia miungu mingine, wakaanza kuiabudu miungu mingine.
And you remember this is the house of his done. This is the nation of God. But he reached the point because of the normal spirit, they return back and they return to worship other gods and they start to worship.
Biblia inasema wakayavunja maagano ambayo Mungu aliingia na baba zao.
The Bible says, and they break up the covenant that God put with their fathers.
Oh, hallelujah.
Amen.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God church.
Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Praise God church.
Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Nasema ukapone mchana wa leo katika jina la Yesu.
I said to be healed from this afternoon.
Nasema ukapone leo katika jina la Yesu.
I said to be healed in this afternoon.
Nasema ukapone leo katika jina la Yesu.
I said to be healed in the Jesus name for this noon.